Safi bana, vipi? Ah, bwana nilikuwa nimepitiwa hapa ndugu yangu, nilikuwa sijataisikia ese. Ah, basi poa ndugu yangu, mimi ngoja ninao hapa maji tu chapo basi natokea hapo. Ah, sawa. Si.
Halo. Vipi? Oh, umeshafika? Okay, sawa. Sasa kuna maelekezo nilikuwa nimwachia hapo kijana wangu atakupokea. Kwa hiyo utampa yeye. Haya, sawa. Haya, poa.
Sister vipi?
Oh, karibu, safi.
Vipi ile oda yangu ushaifunga?
Ah, wewe ndio ulikuwa umeagiza oda?
Eh. Nikwambia ozi ozi.
Jina nani vile? Ah, ndio huyo.
Ndio.
Eh.
Ilikuwa bei gani vile?
Ah, kama 20,000 hivi.
20. Yeah.
Oh. Haya, karibu tena.
Hapo shukrani.
Haya, poa.
Wanawake wengine mnajua usafi tu, kusafisha miili yenu, kudeki choo.
Jibu la mpumbavu siku zote kumkalia kimya.
Vipi mwanangu?
Mbona haraka haraka nyingi familia vipi?
Vipi sasa? Vipi? Oya.
Oa tulia boy, oa tulia boy, oa we nani hapo nani umeingia kwenye utawala wetu alafu nani unapita pita. We nani boy, tulia usilete mapepe.
Oh, usiniambie kama hivyo mwanangu, wewe nipishe bana, mimi mshajizukia nataka nyumbani nikajipumzishe ujue.
Oa tulia boy, usilete mapepe. Tulia. Oa nipe mazingira yangu mimi nijijenge familia vipi?
Hebu nipishe nataka nipite mwanangu.
Oa. Oh. Tulia, mapepe ya nini sasa? Unajifanya mbishi?
Wewe mbishi.
Mwanangu sikia basi.
Wewe mbishi. Eh? Ah, wewe mbishi.
Mwanangu basi mwanangu.
Tulia, mapepe ya nini? Tulia, mapepe ya nini?
Mwanangu mbona siku mbona kama hivyo mwanangu?
Tulia, mapepe ya nini? Wewe mazingira yangu leo utaki nao.
Bwana wewe mwanangu hebu nisikilize mwanangu. Hebu naomba niache.
Nipe mazingira yangu mbo. Utaki? Unajifanya mbishi.
Hebu nipishe mwanangu.
Unajifanya mbishi. Nipe changu mimi niondoke.
Chako kipi?
Sitaki kukuumiza. Oa, sitaki kukuumiza. Nipe changu mimi niondoke.
Mwanangu naomba niache niondoke. Sawa.
Ah.
Mwanangu. Boy, boy.
Sikesha hata kidogo familia, tulia, una mali yangu.
Kama hivyo mwanangu bwana.
Oa, una mali yangu, tulia. Nipe niondoke.
Mimi sina kitu mwanangu mimi.
Nichukue. Nichukue.
Sina kitu mimi ujue.
Oa, nichukue.
Bwana mwanangu, wewe mwanangu ibanga dosko ile tu mwanangu je sielewi ujue.
Ndio.
Wewe mwanangu nipe langu mwanangu.
Acha mapepe. Tulia, uko kwenye utawala yako wewe tomboi. Wewe nani wewe CB wewe nani? Ya kwako hii. Takukata shingo. Tulia.
Wewe mwanangu panga mwanangu.
Acha mapepe. Timka. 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 Ya kwako hii.
Udugu hazina yetu, shikamoo mwenye nyumba.
Hatari.
Afya
Kumeanza kuchangamka, mambo yanabamba sio mdogo.
Nyumba hii.
Kwa hiyo najua watoto wadogo siku hizi mnajua mapenzi. Watoto 2000 dunia simama nishuke, maana hapa niliposimama na nesa nesa nitaanguka.
Kwani
Cha ajabu nini? Cha ajabu nini?
Ni watoto 3000 wana mambo.
Maana sio 2000, 2000 tunachelewa. Watoto 3000 hawa. Hivi nyinyi mnajua mapenzi? Mapenzi yalikuwepo enzi zetu bwana. Ndio kama mnavyoona sasa hivi mabwana tunaona tunatamba nao ndani wametufungia, si mnaelewa?
Mrs. zetu. Najua kina Mrs.
Ai, na wewe unatoka mbele.
Yaani hao kinachowasumbua watoto wa sasa hivi wanapenda sana vibwana vile visharobalo.
Suruali chini ya matako.
kuvalia chini ya matako. Sisi unaona mimi mwanamke nimestirika, nimetoka kwenye ndoa yangu japokuwa mwanaume wangu kama mnavyomuona mfupi, lakini ndio yuko hapa.
Enzi zetu.
Kwani mapenzi kitu gani? Nyie hamjawahi kupenda? Hamjawahi kupenda? Au kisa sisi ndio 2000 mnatudharau?
Kwa uchafu wao hao wanaweza kuolewa walipokuwa wachafu.
Ila kweli.
Bibi kelele. Wewe sisi tunafanya na uchafu. Kwanza nyumba nzima masitadu peke yetu.
Kwa tungefanya lazima kwenye usafi.
Ai, ndio nashangaa.
Halo.
Mwanamke mazingira nyie nao. Mama mwenye nyumba kila siku anasema kuhusu swala la usafi. Mnajua kubandika kucha kwenye vidole na kuoga kujifanya nyinyi wasafi. Lakini masuala ya kufanya usafi
Kina Sogodo ana mambo.
Hatari shoga yangu.
Mazingira huko shule, usafi usafi nyo. Na
Wewe naye mke wa mtu jishikilie.
Ujishikilie hiyo mepe.
Mtu umeolewa bado unafuata na watoto wadogo.
Yaani anapenda mtoto mtoto.
Wewe uogopi?
Niogope nini?
Anapenda mtoto.
Wewe ndo nilikuwa nakusubiri kwa hamu, yaani kwa hodi na uvumba wake. Hivi wewe Masumbuko, uliko huko ulikotoka kote, hujaona nyumba za kupanga mpaka uje hapa tuanze kusumbuana kuhusu masuala ya umeme.
Na nguo zake zilivyokauka.
Muangalie kwanza. Yaani mwanaume wanawake kuanzia kichwani mpaka mguuni.
Mpe yake.
Tena anachosha huyu. Yaani kila siku watu tu sisi tumlipie. Muone kwanza anavyotuangalia.
Yule anatushangaa kama salamu ya posta. Wewe baba vipi? Mbona ueleweki? Yaani mwanaume mbele uchezi nyuma utingishi.
Yebo
Wewe uogopi?
Haya, huyo naye tena mama mtu mzima.
Mama mwenye nyumba.
Makelele nyumbani kwangu kwa nini lakini? Si nilikwambia sitaki makelele katika nyumba yangu.
Alipe hela umeme.
Maswala ya umeme yanahusiana vipi na nyie?
Haiwezekani kila siku sisi ndio tulipe peke yetu.
Maji nasimamia mimi. Masumbuko, twende tukazungumze.
Cheke alipopauka.
Muangalie
Yaani niwaambie, mwanamke atakayempata yule.
Mama mwenye nyumba
Siwezi jamani, mwanaume gani yule?
Sasa hizi.
Mke wangu. Nakuomba mara moja.
Ah, we naye mambo ya kike mimi napiga story hapa.
Nenda. Safari na mziki.
Sijui mimi nakuitia nini jamani lakini.
Weti ndio watoto wadogo ndoa. Kusema wao watoto wadogo ndoa mjui.
Baba mjasema.
Na bado.
Mpaka useme
Nikae mie.
makubwa. Hapo kwanza mie nikae vizuri.
Ah, odi.
Oh, Peter, karibu.
Ah, nishakaribia.
Oh.
Naweza nikapata kazi.
Karibu. Yaani hapa ni mwisho wa matatizo kakaangu. Kama unavyoziona ni mzigo mpya tumeshusha leo.
Kweli? Ah, nimeona nimepita tu ndio maana nikataka kuulizia. Sasa nguo kalikali lakini hazichuji, sio naenda kuvaa nafua siku moja inachuja.
Jamani, wewe kwani umekuwa mara kwanza kununua hapa nguo jamani? Ushawahi kuchuja hata moja?
Sawa.
Hata hii mara mwisho si umenunua hapa hapa, ishawahi kuchuja hii?
Ah, twende kazi, ngoja niangalie.
Tumba grade 1 hii kaka, ziko poa. Wewe chagua tu. Hadi huku unaweza ukaangalia, ziko nyingi. Zingine hizi hapa.
Ah.
Unataka hii?
Yeah.
Okay. Sawa. Unaiona?
Yeah.
Iko poa. Hii na kweli itakutosha. Na size ni XXL kama ilivyokuwa kawaida yako.
Kumbe unanijua kabisa mteja wako.
Ah, sasa mimi nimekuwa mgeni na wewe.
Baridi. Ndio shilingi ngapi sasa?
Hiyo kwa kuwa wewe mimi na wewe tunajuana. Nitie 10,000.
10,000.
Yes.
Sio mbaya. Si.
Ngoja nikufungie.
Ah, basi kwa vile si 10,000.
Ndio 10,000 kwa.
Leo mshahara umetema. Sasa nifungie na hizi hapa mbili. Shilingi ngapi kwanza hizi?
Ah, hizi nauza 5,000 5,000, maana yake mbili 10,000.
5,500. Niwekee mbili.
Mbili.
Eh, alafu nachukua na t-shirt moja, ngoja niangalie.
Ah, unanifurahisha.
Ah, mimi ndo mteja wako.
Ndio wateja nao wataka kama nyie.
Ah.
Asubuhi asubuhi napata baraka kama hivi.
Kumbe
Yes, chagua chagua, siku nyingi, chagua hata usiogope. Saidia kuchagua.
nyingine nishaiona.
Oh, hiyo hapo. Hata msaidie hata usijali. Mteja ni mfalme. Haya, kwa hapa 10,000 10,000 itakuwa 30,000.
30. Sio mbaya.
Sio mbaya, hata hivyo umeniungisha. Sasa ngoja nikufungie kabisa. Ah, fungashio lenyewe sasa sijui itatosha.
Una mizigo mipya.
Kila siku mimi nafungua mzigo mpya. Sema wewe tu unanikimbiaga, muda mwingine unakuja unaniungisha, muda mwingine ndio hivyo unanisusa ndugu yangu. Utakula wapi? Utalipia nini frame usiponiungisha wewe?
Mambo mengi tukipata hivyo tunajua tena sasa hivi tunataka kupendeza. Kwa hapo itakuwa shilingi ngapi kwa maana 30?
30,000 tu. 30,000.
Nifungie tu nitaenda hata kuzinanilio mwenyewe. Si unaelewa tena maisha ya kiume.
Ah, sawa. Haina shida. Yaani utaivaa mwaka mzima, haichuji, haipauki kama unavyoiona.
Nguo yenyewe mimi sirudii mwaka na wewe.
Ah, lakini nakujua na ulivyokuwa HB mwenyewe. Haya.
Hiyo hapa sasa.
Haya, asante mwaya.
Haina noma.
Haya, karibu tena.
Ah, swadakta baridi.
Siku nyingine basi uje umnunulie hata wifi na wewe. Kila siku unanunuaga wewe. Mbona za wifi hizo kuna vipenzi vipenzi hapo sema akija nitakuonyesha.
Yesu alisema atarudi lakini hajarudi.
Ah, wewe tena. Haya, karibu tena.
Ah, poa poa.
Haya. Ah, afadhali jamani. Pata wateja kila siku kama hawa kidogo. Hata mzigo unaongezeka maana bora kidogo.
Hivi mama yuko wapi?
Mamu ndio yuko chooni anadeki.
Ah, leo kwani umemkomoa leo.
Nimemwamsha mapema mapema.
Kaamka asubuhi hivi.
We mamu.
Dada.
Mamu.
Wewe tena. Hapo vipi?
Mara bao jana.
Yaani bwana wewe asubuhi asubuhi basi mpaka kazi ya dakika 2 hapo yani basi ushachukua masaa mawili damu. Wewe utaolewa kweli? Ah, sasa sisi tunatoka kidogo tunaenda sokoni hapa. Tunajua leo weekend. Ila wewe ukimaliza kazi yako hapa usafi tenda pale dukani kwa mangi. Nishaacha hela pale. Tunaenda kuchukua sukari. Siku tuende kuchukua tutachukua sukari. Kwa hiyo ukimaliza kazi yako hakikisha nenda pale dukani. Sio nifika ile sikukute. Unanijua? Nakukanda. Mwambie huyo.
Yaani mbona unamtisha mwenzio?
Ah, mimi sitaki upuzi upuzi.
Haya baadaye.
Sasa tunatoka maana yeye anatoka kwa nyumba.
Oh, ah. Ah, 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 ah. Asu, leo ingekuwa nguo ningekupa ili uvae upendeze. Nione mimi asi wangu. Hey. Naona mnapendana.
Hana la kuongea huyu mke wangu, hana la kuongea huyu.
Hana nini cha kuongea bana huyu? Ah, mtu ndo.
Sawa Yohane, sawa Yohane, subiri. Msiondoke. Mwanangu mnapendana nyinyi.
Tumependeza na tunapendana kwa sababu sisi ni Sharukani na Kajol. Yaani kiufupi ni ndege wa Kihindi. Hivi we Chambuso, pambe wewe, umbea wewe. Mbona vitu vinakuelemea ndugu yangu?
Utaniangukia bwana.
Kama sio kama ukia mme wangu. Mwangalie kwanza.
Sasa mimi kuacha pombe mpaka viwanda vifungwe.
Mpaka viwanda vifunge utakufa mwache mkeo mjane.
Ego wapenda nao ndo lukao. Wawe! Mwenye rasta kama mchicha uta
Hayakuhusu.
kubabake. Ala shanga zangu alikuwa hivyo lakini ameachika. Kwa babake unajua napenda sana.
Bado.
Wae! Mtajua wenyewe. Babake. Wa. Fanya kupenda penda sana. Wa. Ah.
Basi shoga zangu niwaambie. Kwanza mwezi wa pili ndo birthday yangu.
We.
Ai, mjipange humu ndani. Mwezi wa pili mapema sana tarehe 14.
Si Valentine Day hiyo?
Yeah! Mimi naona mpendwa pendwa, yaani nimezaa siku ya kupendwa nikaogesha mpendwa pendwa basi furu kupendwa.
Ala. Kudadeki.
Dada huyo mtu ndani atakula mchicha mpaka aseme jambo tunalo.
Kwanza hiyo party unafanyia wapi?
Ah, hilo jambo tutalipanga, si bado tupo kwenye vikao.
Ndio shoga yangu, subiri kwanza. Keki ipo.
Ai, unasema keki tena? Yaani hapa ni mambo ya umu.
Kwanza ndio unanichanganya. Basi mkusa nipa mimi na njaa. Kwanza umeshapika wewe?
Yaani unaye kujiendekeza.
Ana bwana Isa.
Sasa hizi.
Sasa hizi jamani. Mama.
Salama.
Njoo.
Ai. Go familia.
Nenda huko. Mtago shoga yangu.
Wewe naye matako gani na mume ndani?
Makubwa.
Msubiri hapo cha pombe akakirudi hapo.
Bana wewe, niletee ba shoga yangu we. We shoga yangu, umepika nyama wewe. Naomba uniletee. Oho. Shauri yako.
Mauzo yanasemaje?
Mauzo yapo freshi kama mwanzo tu.
Wananunua?
Kununua ni kama mara kwanza tu, yani ndio hivyo hivyo, mambo taratibu taratibu.
Okay. Angalia mauzo. Na tunajua mara nyingi nilikuwaga nakuachia wewe.
Na nimeweka yani mauzo yote, kitu chochote kinachouzwa hapa dukani naandika.
Umeandika humo eh?
Yani vitu vyote kuanzia kiatu, nguo, nini vyote naandika.
Vipi ndugu yangu, mauzo yanasemaje?
Mauzo yapo freshi kama mwanzo tu.
Wananunua?
Kununua ni kama mara kwanza tu, yani ndio hivyo hivyo, mambo taratibu taratibu.
Okay. Angalia mauzo. Na tunajua mara nyingi nilikuwaga nakuachia wewe.
Na nimeweka yani mauzo yote, kitu chochote kinachouzwa hapa dukani naandika.
Umeandika humo eh?
Yani vitu vyote kuanzia kiatu, nguo, nini vyote naandika.
Hapa njoo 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 njoo.
Mbona uniita hivyo kama umeshtuka?
Hivi nikuulize kitu. Yaani tuseme haya ndo mauzo yote na duka ndo limebaki namna hii, ndo mauzo uliouza?
Ndio boss, na kila ninachokiuza naandika. Kila ninachokiuza.
Umekopesha au umefanyaje?
Hapana.
Hebu ngoja kwanza nisimame, labda tutaelewana. Tukilingana kimo, wewe ndo kanipa maelezo yanayotosha.
Hapana bosi.
Nishakwambia ukiuza unaandika, sawa umeandika. Matumizi pia yaliyotumika unaandika. Lakini mbona naona matumizi ni makubwa kuliko mauzo? Unatumiaga nini ndugu yangu? Unatumiaga kitu gani?
Hamna bosi, ni yani ukiachana na hela umeme na kula na vitu vingine, sijatumia chingine.
Serious?
Ni hela umeme tu, kula na nauli.
Yaani wewe kwa mwezi unatumia matumizi kama matumizi 100,000 mtu mmoja kweli? Je, ningekuwa na wafanyakazi wa mimi duka si ningefilisika ndugu yangu? Kweli unanifanyia hivi?
Mbona uko busy hivi?
Hamna. Nipo toka hapo kuna mambo nafikiria mtandaoni ukisema juu. Niambie. Vipi?
Safi.
Tuma message.
Simu yangu ya nini?
Ni nani anakutumia message?
Wewe imekuhusu nini?
Eh?
Inakuhusu nini?
Message gani anakutumia?
Hivi wewe unapata wapi jeuri ya kuniuliza mimi nani anayenitumia message? Tangu leo tumeanza kushikiana simu humu ndani. Mimi simu yako nashika? Message zangu zinakuhusu nini? Message zangu zinakuhusu nini? Sipendi. Kwani message gani ya ajabu hapa?
Kwani wewe ni message gani?
Hivi wewe nikuulize swali.
Hela nyingine umempeleka wapi jamani? Mbona unanifanyia hivi? Hivi unajua nilikuwa nakuamini sana, ndio maana siku zote nilikuwaga naacha upige mahesabu kwa sababu nimekutoa kijijini kule, mama yangu na mama yako wanajuana. Nikasema utanistiri ndugu yangu. Ndio kunifanyia hivi mimi. Kwani ndio wema unaonilipa? Anyway, siwe kesi. Naona hauna jibu la kunijibu. Kitu ni hivi, tumalizane hivi. Naomba uende ukatafute sehemu nyingine kazi, mimi hapa na wewe kwa amani. Sitaki tena ufanye kazi kwangu.
Bosi, naomba
Naomba usiongee chochote wala usinifanye chochote. Naomba uondoke kwa amani kabla sijakuvuruga. Yaani unanitia hasira. Naomba uondoke.
Bosi, naomba unisikilize.
Nikifumba macho na kufumbua wewe.
Mimi
Hebu ondoka bana. Ondoka, chukua vitu vyako, ondoka kwa amani. Ukiendelea kukaa hapa isiwe kesi. Unadhani nakupa hata 50? Si nilikuwa nakupa 150,000 kwa mwezi. Ile hela ndio nachukua kama mafidio ya vitu vyote ulivyonifanyia, na nahisi sio hizi hasara tulizoniingiza, kwa sababu ni muda mrefu sijawahi kupiga mahesabu. Wakati hata 100.
bosi, naomba unisamehe.
Sasa unatia huruma, ondoka mwenyewe.
Bosi, nakuomba bosi, mimi nitaenda wapi nikiachana na hapa bosi wangu? Mshahara yenyewe ndio hivyo unasema unigei. Mimi nitaenda wapi bosi wangu eh? Natumia chochote.
Hebu nenda. Shika na kimkoba chako, nenda na sikukute huko nyumbani. Si ukoje, yani watu wengine.
Lakini bosi, mimi sijatumia chochote.
Naomba uondoke. Alafu wewe sipendi kubishana. Hebu ondoka bana. Mbona unakuwa sio mstaarabu kwenye kazi za watu? Ah.
Mimi sijatumia chochote bosi. Ui.
Wewe.
Nikihesabu mpaka tatu, yaani ndio itakuwa neno langu la mwisho kuongea. Naomba uende. Naomba uende, naomba uende, naomba uende. Yaani unazidi kunichefua, unanivuruga.
Yaani unaanzaje kuniuliza mimi nani ananitumia message? Wewe ndani unatoa hela ya kula? Una hela ya kula nitoe mimi, hela ya umeme nitoe mimi, hela ya kodi nitoe mimi. Kila kitu nikufanyie. Afu unauliza nani anakutumia message? Wewe mwanaume, uogopi? Ushtuki? Naomba utulie. Yaani naomba utulie. Natoka kila siku naenda kazini, asubuhi unaniambia mke wangu, senyorita, hela ya kula. Mwanaume, acha wenzako wanaojua kukulisha. Upo. Wewe umefungulia wenzako bucha, eh? Waache wale nyama, sawa? Tena ukiendelea kushika simu yangu, humu ndani utaondoka. Humu ndani utaondoka. Haiwezekani kukulisha nikulishi, nikuvishe. Basi at least ungekuwa tena nguvu za kiume nipe mtoto nicheze naye. Huna. Mwanaume gani wewe? Tuna miaka mingapi? Majirani wananicheka. Nikulishe pamoja na kukulisha pia hata kizazi huna. Mwanaume wa ajabu wewe. Afu unaniuliza eti anayekutumia message nani? Wewe usinizoee. Usinizoee. Sitaki masiara na simu yangu. Naomba ukome. Ukiendelea humu ndani utaondoka. Hey, utanijua vizuri senyorita ni nani. Wewe unanijua kijujue, unijui kiundani, utanijua vizuri ni nani. Unaona hii simu? Wewe, naongea na wewe. Hii ndio tiketi yako. Ukishika simu yangu, utabeba vitu vyako, utaondoka. Utalala polisi.
Jamani, haya maisha gani haya? Eti sababu sina pesa. Eti ningekuwa na pesa singefanywa hivi. Ila sawa, ipo siku. Sawa, haina shida.
Sasa hizi
Salama. Salama, mbona mbio mbio hivi?
kwa kaka mikopo, mimi nimekuja hapa, mwenzangu nataka mkopo. Maana nina shughuli ya udugu wangu nakwambia inanichanganya kichwa hatari. Yaani sikwambii sana. Kwa mimi nimekuja hapa nataka hela mkopo kwanza nikatishe sare. Nakwambia nikasuke zangu nywele zile za masista do. Kiatu nivae kipya, kijola kipya, yani nikipita huko mtaani. Nana kweli. Yaani nana sio wa mchezo, sio unaelewa? Kwa ndo hivyo. Kwa hiyo hiyo mikopo inapatikanaje? Mimi nataka mkopo, yaani nataka mkopo.
Huyu atakuwa mlipaji kweli?
Jirani, naona ndo mguu wa kutoka tena hapa. Yaani ndo unaondoka hivyo.
Hapana, mimi bado nipo. Sema nenda tu dukani kwa Mange hapo kuchukua dawa ya meno.
Ndo unavyosemaga unatabilikaga wewe. Hela ya umeme. Hela ya umeme tumekuchoka. Wewe kila siku unaweza ukasema unaondoka hapo ndo unarudi zako saa 4, saa 5 unafungulia TV kama umeme unanunuaga wewe. Sasa nakusubiri. Tumekuchoka. Yaani wewe umekaa kimasumbuko masumbuko masumbuko kama jina lako. Tunaomba hela ya umeme.
Narudi sasa hivi.
Sasa hivi saa 7 ikifika saa 10 hujaleta hela ya umeme. Hey, leo ndo utajua watu wamechafukwa. Na kusubiri.
Na mimi kuhusu swala la kulipa sasa na mashaka na mimi. Yaani mimi kuhusu swala la kulipa sasa shida zangu. Yaani sijarogwa. Mjini hapa sijarogwa. Sema hivyo tu nimekuja kuchukua mkopo mambo yangu hajakaa sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nana.
Unakaa nyumba namba ngapi?
Ha? Mpaka namba ya nyumba. Nyumba zenyewe za kupanga.
Afu wewe unataka mkopo utake mfurika daftari.
Wewe naye ya kuhusu.
Taja namba nyumba. Unakaa nyumba namba ngapi?
Nyumba namba 9.
Unataka mkopo kiasi gani?
Mimi 50,000 tu inatosha kutimiza jambo langu.
Asa dadangu madanga yote yanakopa kwa baba yake 50,000 50,000.
Kwani wewe nini? Alafu watu gani mnaweka ofisi? Unajua watu kama hao ndo wanaharibu haribu ofisi hawa.
Dada,
Muangalie.
Sasa kama hamna hela ofisi ofisi uondoke ndio mkopo kwingine huko.
dada, kila ofisi na taratibu yake ya kazi. Ndani kwako una kitu gani chenye thamani ya 50,000?
Nina meza baba, nina meza ya mbao.
Ya kisasa meza yako.
Meza nzuri kabisa. Sasa mimi mtu kama mimi naachaje kuwa na meza nzuri kwa mfano?
Ukiachana na hiyo meza, chengine.
Na TV ya chogo.
Muone kwanza rangi ya mtume shepu ya mchina 50,000 hata aibu una.
Makubwa haya.
Sasa tunakupatia hiyo 50,000. Ile 50,000 ina masharti yake na riba. Nyo, utaki hapo.
Hebu mpe hiyo hela bwana ondoke, nuksi kwa watu wengine.
Haya ndo mambo ya kuongea.
Ga.
Jamani.
Mambo kama haya ndo tunayataka. Haya ndo mambo ya kuongea bosi. Si unaelewa? Kwa usijali. Haya ndo mambo ya kuongea, wateja tukija hapa mtufanyie vitu kama hivi.
Sasa sikia dada. Sio tena tunakuja kudai tunazungushana. Meza yako na ile TV yako ya choko tunabeba.
Bwana wewe, nani akuzungushe?
Huyu niachie mimi, yani niachie mimi huyu.
Wewe naye atakushinda.
Shamuona.
Kwanza unaniweza wewe mimi?
Zunguka na maisha magumu.
Shoga yangu.
Nyie baba hapana.
Acha tu jamani.
Hivi anaoga kweli yule?
Kisha kuoga.
Zile nguo.
Yaani mimi kani sifikiri kama hata moto yule kata anapeleka yule maji.
We mbaya wewe.
Haki ya Mungu nakwambia.
Mimi sitaki bwana.
Hapana jamani.
Ila hapana.
Maana si hata pwani yule.
Kapauka.
Kabwabwa vile.
Nywele.
Yaani jamani mimi ndio bosi ndo mke wake, ningejiua kwa kweli.
Chambue matembele. Mimi nikamlishe mbuzi wangu ndani.
Kwani una mbuzi? Unachekesha jamani.
Nitafanyeje sasa shoga yangu?
Si mbuzi.
Wewe.
Makubwa.
Sasa malenzi sasa hizi.
Alama za wewe. Kulikoni?
Nikimbia. Hivi huyu ni nani yenu?
Wapangaji wenzie.
Yaani unajua huyu mdada hana heshima kabisa. Alikuja kwa upole kabisa pale ofisi zetu za mikopo. Kakopa hela vizuri kabisa.
Kafanyaje?
Kakopa hela pale ofisi yetu ya mikopo.
Makubwa.
Mikopo.
Sasa basi mwambieni nikirudi tena hapa sitaongea. Nitaingia ndani, nitafanya ninachokifanya, nitaondoka kwa sababu tuliahidiana kabisa. Na hadi jina lake lipo. Sasa sijui anaishi na nani kwanza.
Na mume wake.
Anakaa na kibwana chake hivi kifupi kama kizibo vile.
Shoga.
Sasa labda nitoe tu lai moja. Akiniona tena mguu wangu umefika hapa. Yaani nitakachokifanya tusilaumiane. Leo nimekuja tu kistaarabu, nilitegemea kwamba anaweza akaja labda binadamu tuna changamoto nyingi, lakini naona kanikimbia kwa maana analeta utani kwenye pesa, si ndio? Sasa basi nikija siku nyingine mimi hata sitaki kutumia nguvu sana. Leo nimekuja nimependeza, yani nimetoka zangu kanisani, si unaelewa? Alafu kutoka hapa naenda kuhubiri. Ila siku nyingine nikirudi nitakuja nikiwa nimevurugwa kabisa tena, na kisha kabisa nimevurugwa kweli. Naondoka. Shenzi kabisa.
Makubwa jamani, madeni.
Madeni dada, madeni.
Makubwa jamani.
Waone wanaizaa wachambia stuli waya duniani hapo hela mnapwaya pwaya. Nimewasikia mambo yote mlikuwa mnaongea. Hivi nyinyi vijuso wawili nyinyi. Ehe, huyo bwanangu kwenye masuala yake ingiaje? Mnamtaka.
Kwa kipa alicho nacho. Mzuri au?
Watulia wewe.
Tulia na wewe.
Tulia Pacome, tulia.
Wewe koma usinikaushe uzazi huko.
Hivi unajiamini nini wewe? Hivi unajua mimi huyu jamani, hivi wewe. Yaani hii namba nyingine. Namba chafu kama unavyoiona, si unanielewa?
Namba ngapi ambayo ni chafu?
Hebu subirieni kwanza. Jamani, tusikaushane makoo. Wewe kwa namba nyingine sungelipa madeni. Kama hii namba nyingine mbona umekimbia bado kidogo jiko. Sasa shoga yangu sikiza nikuambie.
Hapo sasa.
Dada polisi, unaijua nginja nginja wewe?
Hata siogopi.
Shoga nginja nginja inakuja. Dada unaijua polisi wewe?
Yaani mwenzenu babangu.
Mama nginja nginja.
Trela kama namuona jamani, kama namuona.
Halo, madeni. Mume mfupi ovyo.
Kama namuona
Ah,
Mwenyewe
nakwambia.
leo mnajidai mmeniweza.
ameshajua ngoja niende zangu ndani.
Ngoja, ngoja nikalimie.
Ai, madeni basi. Sha, niende kwa mbuzi wangu.
Yangu, mbona utazama mbele vipi?
Bwana ndugu yangu, si unajua tena bwana. Shachoka saizi kichwa kimeshawaka.
Mambo mengi.
Ndugu yangu. Vipi ndugu yangu, mbona tena barabarani? Naona tunatoka.
Mimi mwenyewe bwana ndugu yangu saizi ndo natoka zangu home ndo naamsha hivi kijiweni.
Ndio umeamsha. Sawa sawa.
Ila ndugu yangu bwana Michael, mimi bwana afadhali nimekukuta ndugu yangu na jambo nataka tuzungumze.
Niambie ndugu yangu.
Michael, wewe mimi rafiki yangu, jirani yangu.
Ndio.
Nafikiri tumekaa pale kwa ile nyumba muda mrefu sana.
Sana sana.
Sawa. Lakini kuna vitu vinavyoendelea pale nyumbani kwa kweli ambavyo sivielewi.
Sikizi.
Kuhusu swala la mkeo. Mkeo mwanangu ana mdomo sana. Lakini mkeo anakuelekea utakuja kuvunjana heshima.
Kwenye hilo ndugu yangu bwana, sijakupinga. Mke wangu kweli ana maneno maneno sana. Yaani kuna wakati kila siku pale nyumbani, yani nikienda nikitoka nikirudi nakuta kesi hii, nakuta kesi hii. Yaani tafulani. Mke wangu kwenye kuongea ongea wala simpingi.
Mimi narudi kwenye mishi zangu za kuuza maji. Sawa. Nafika pale amekaa na wanawake wenzio pale nje, wanakaa wananicheka mimi, na hata mkeo ndo alikuwa na mwenye mdomo mrefu zaidi. Kwa kunizungumzia nini? Mwanaume gani wewe, sijui umepauka, masumbuko sio nini na nini. Haya yote yanatoka wapi? Mimi sijamjibu kitu hata chochote, sijajibu. Nikarudi zangu nyumbani, kaingia ndani, kaacha. Nikajua haya mambo ya kiume, wewe mwanaume mwenzangu, nitakaa na wewe nikwambie kuhusu swala la mke wako, mimi sijapenda.
Vipi? Ah. Watu wako wasumbufu bwana. Ah. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa siyatakagi mimi hapa.
Vipi, umemkuta hujamkuta?
Hayupo.
Hayupo. Wewe si ndio ulisema mimi nikuachie ndo naweza daiwa sugu.
Tatizo mimi nikiingia pale sina cha msale ya mtume. Mimi nitaenda nitafanya vurugu pale, alafu baadaye tuje kuonekana wabaya.
Mwanangu fanya kweli, anzisha barangati, wewe ingia, chukua kilichokuwa ndani, chenye thamani ya hela yetu, naleta ofisini tuwapiga bei, mambo mengine yanaendelea.
Yaani yule mdada mimi tangia siku nilikuwa na wasiwasi. Kwanza John yuko wapi? Alisema namfahamu.
Ah, John yeye mwenyewe kaenda kwa mdai wa sugu huko dai.
Sasa sikia. Mimi nitajua nafanyaje.
Poa, fanya hivyo bwana.
Kwa kama mwanaume mwenzangu, nilipaswa kukuambia swala kama hili.
Basi ndugu yangu bwana, mimi niseme kitu kimoja. Hapo mimi niko upande wako sana. Mke wangu namfahamu vizuri vizuri sana. Yaani kwenye mambo haya, yani pale nyumbani nikitoka nikirudi nitakuta kesi. Nikitoka nikirudi nitakuta kesi. Mara akamgombana huyu, mara akamsema huyu, mara kafanya hivi, yani matukio hivi hivi. Sasa ndugu yangu, kwa sababu umenipa hii taarifa, sababu jana sikuwepo nyumbani.
Ndio.
Jana nimeingia night ujue usiku. Kwa hiyo sasa ndo narudi. Kwa hiyo bwana ndugu yangu, mimi niseme kwamba kwanza nashukuru kwa taarifa, nashukuru pia kwa ubinadamu wako, nakupa na hongera kwa sababu umefanya roho ya kiume.
Sawa sawa.
Mimi ili swala naenda kulifanyia kazi. Kwa sababu sasa ndo naenda nyumbani. Nitamkuta tu. Nitaenda kumwelekeza. Kwa hiyo ndugu yangu wala haina shida. Naenda kulifanyia kazi.
Basi poa, baadaye ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu. Poa.
Mume wangu, za saizi
Salama.
mzima.
Ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani. Haya. Humu ndani wewe ndio unasifika sana wewe kwa sema watu si masuala ya umeme.
Mimi huyo
Wewe na umeme ndani unahusika nini, si mpangaji? Haya wewe unaposema unavukaa kwa watu unafuata tu. Wewe hujatoa. Wewe unahusika nini?
lazima nimwambie mwenzangu, ai, mambo mengine yanauma tena. Sasa urafiki yako Masumbuko, yaani Masumbuko sio kwa Masumbuko wa mundani.
Tena nisikilize wewe. Kwanza nimekumbuka wewe. Wakati natoka kazini, umesikia? Nimekutana na Masumbuko pale njiani. Analalamikia kuhusu wewe. Asubuhi ameamka hapa, anaongea na mama mwenye nyumba, wewe ukaingilia kati, unamsema sio alipi kodi, sio wewe inakuhusu nini?
Asa nisimwambie,
Wewe ndani mpangaji tu, mengine hayakuhusu, ndio mwenye nyumba mwenyewe.
asa nisimwambie, lazima nimwambie mwenzangu hapa.
Yanakuhusu nini wewe? Nani nyumba itakushinda nakwambia.
Mimi ndo chawa mama mwenye nyumba, si unanielewa? Hai.
Nani? Nani wewe hapa nani?
Ndio ulivyomtuma akasule sule. Njoo, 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 njoo. Ingia ndani.
Yaani mwanaume unagubu wewe. Na ndio maana urefuki.
Wewe nikiongea ndugu yangu usiingilie chochote, nitakutia makofi sasa hivi wewe.
Basi Aisha, malizaneni ugomvi wa ndugu.
Wewe ulikuwa wapi?
Dukani.
Ulimwaga nani hapa?
Masumbuko.
Bwana Mgweno.
Naam bwana.
Wewe au?
Ndio mimi ndugu yangu.
Aisee.
Ndio.
Kweli milima ikutane, binadamu nakutana.
Kweli kabisa, muda mrefu sana ndugu yangu.
Yaani muda mrefu. Ndugu yangu upo?
Mimi nipo bado nafanya ile shughuli yangu ya magari, dereva ndugu yangu.
Kwani hujawahi kufanya biashara yoyote? Kwa hiyo bado upo kwenye kazi yako ile?
Ah, sijaacha ndugu yangu.
Ndugu yangu kitambo sana.
Ah, unaelekea wapi?
Mimi ndugu yangu bwana, shughuli zangu sasa hivi bwana, mimi nipo zangu road kama kawaida, nauza maji nini. Kwa hata sasa unavyonikuta ndio unaingia road sasa.
Basi haina shida, mimi wiki hii nipo, ila nasubiri simu tunaweza nikatoka.
Road hivi. Kwani wewe uko hapa?
Hapa ndo nyumbani mimi. Naishi hapa.
Ndugu yangu bwana, fanya tuonane. Kitambo sana. Hebu kwanza fanya tuonane.
Basi haina shida, tutaonana ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu.
Ah, poa.
Haya.
Na nikwambia niko kuzurura zurura wewe. Ingia ingia ndani.
Kweli mwachie mwenzio.
Wewe napogombana ndugu yangu usiingilie. Napoongea ndugu yangu usiingilie. Umesikia wewe?
Nenda huko. Nisiingilie nini?
Mambo ya familia ujue. Nana usinipande kichwani.
Mambo familia unajua familia wewe.
Usinipande kichwani nakwambia.
Wewe mtu wa Kongo vipi wewe? Mimi sikuogopi.
Nisikie.
Yaani hapa zinapopigwa ndio zinapochezwa.
Sasa kaka, mimi nimeenda dukani tu
Wewe mara ngapi nakwambia hamna kuzurura zurura nyumbani wewe. Alafu wewe, aha.
Ngadu kwa ngadu.
Mmeungana eh?
Tumeungana.
Mmeungana. Wewe ni mwanamke tu ndani umeolewa ujue. Huyu ndugu yangu ujue akuhusu huyu.
Wewe uogopi? Yaani usiyo vipi?
Nana, usinipande kichwani nakwambia.
Nini? Yaani hapa zinapopigwa ndio zinapochezwa, sikuogopi.
Aha. Wewe nyinyi mmeungana nyote, mmeungana. Wewe unaungana na mjinga wenzako huyu.
Tumeungana. Ndio tumeungana.
Sasa nakwambiaje? Hii nyumba nyinyi itawashinda. Wewe usiungana huyu mjinga mwenzio huyu. Nyumba itawashinda hii.
Hivyo jikwai wewe. Huyu baba vipi huyu?
Nakwambia hivi. Nitakuvubua wewe, unasikia wewe?
Babu wewe
Sasa wewe
basi nimeenda tu dukani mara moja.
nenda huko.
mara ngapi kwamba sitaki kuzurura wewe? Mara ngapi? Alafu Nana. Nana usiniingilie kwenye maisha yangu, umesikia wewe? Nitakuvunja kweli nakwambia.
Bwana wewe nenda kwa mvunje nani?
Sasa nitakuonyesha. Nyinyi simeungana nyinyi.
Wewe jifanya mbabe.
Simeungana eh?
Mimi sikuogopi.
Safi. Nitaonyesha nyinyi ugenge nyinyi.
Sikuogopi.
Nyinyi mtahama humu ndani. Nje kabisa.
Tuame nyumba yako. Hivyo na wazimu. Maana akaja nakwambia.
Achana naye bwana, mimi nishamchoka.
Kwa vipi shogangu?
Safi. Nimetoka huko.
Kaka umepata. Ila mimi naye bwana.
Ai, shoga yangu taratibu taratibu.
Awe tulia bwana kaa.
Unaniumiza.
Basi shoga yangu nikupe umbea. Dada jana si ndo tumekaa pale na udugu wangu. Mama si amekuja madeni. Mama mtu wa mkopo. Dada kuna mtu nusu avunje meno hapa.
Yesu, hivi kumbe hujakuwepo. Mungu wangu. Tulia bwana komo.
Ehe, ikaje? Dada palikuwa patoshi.
Palichimbika shoga yangu.
Dada bado kidogo polisi.
Leo ungekuwepo ungecheka bala shoga yangu.
Na nyie acheni umbea.
Ah, wewe naye kwani kidamu imepoa?
Shoga yangu sio umbea shoga yangu.
Sio umbea jamani, acheni umbea.
Ungekuwepo
Nyie mmezidi, mbona nyie vya kwenu mnatangaziwaga?
Yaani wewe umepoa kama sio mtoto wa 2000 au wewe sio mtoto wa 2000?
Sio nimepoa, nyie mnatangaziwaga vya kwenu.
kule 1000 bwana ilikaa bwabwa
Tuachane naye.
Nyie
vile.
Basi nakwambia.
mmezidi jamani.
Kwani kaeka na kwa pale dada akatoka nakwambia, nyinyi mnanisema, nikaambia ujiwezi.
Kasu.
Ungekuwa unajua sasa ungelipa madeni.
Bwanake kwanza anajua kama kakopa.
Bwana nyie anaye dada, bwana anaye.
Sio kuzidi bwana kwa bwana gani yule bwana mpika vile nili jiko la mchina bwana.
Nyie hebu tulieni kwanza.
Wewe na useme.
Nyie ndugu zangu mnasema ya watu, nyie ya kwenu mmesha kutangaziwaga kwa mitaani.
Huyu naye amepoa huyu huyu.
Kwani wewe kinakuuma nini?
Wangu handsome boy.
Handsome boy. Ala, mbona handsome boy?
Ni uongo.
Ai, naona uongee.
Wewe tuliza komwe huko.
Yaani sikizeni niwaambie, subiri kwanza.
Bwana gani?
Yaani katika nyumba nzima wangu bwana.
Ah!
Ai, mweusi kama lami.
Kwa bwana gani ule mfupi kama jiko la Mchina?
Wewe umemwona yule mwanaume kwanza, yaani akitoka kwanza kienda
Ah, wewe nitaki lazi bwana.
Jamani kidaleki, jamani kidaleki mnipepe, jamani kidaleki.
kuoga. Mbovu. Basi tuachane na hayo.
Jamani kidaleki mnipepe.
Tuachaneni na hayo. Basi tuachane na hayo. Basi nakwambia, si ndo akatoka. Katoka nakwambia sikaanza kutufokea. Eti oh, mimi sijui nini. Nikaambia wewe.
Na nyinyi mmemwacha.
Tumwache tunaumwa.
Tumwache, mimi naweza. Mimi naweza.
Tumwache tuna
Yaani shoga yangu mimi ningekuwepo.
Eka eka.
Ah.
Eka eka.
Majirani wewe.
Eka eka.
Oi, hizi zile ziko ngapi hapa?
Zile 20 zile bosi.
Ziko 20. Na zile kujumlisha zile zingine 9.
9.
Kwa 9. Zitoe juani, zisogeze hapa. Leta hapa.
Kaka mwanza anza kuchenjiana naye sasa kupiga hesabu.
Hebu njoo kidogo. Sogea kidogo. Wewe kuna hesabu hapa kidogo sijazielewa.
Ipi?
Unakumbuka siku ile zilikuwa katoni 50. Sawa eh? Sasa hapa kwenye mahesabu kuna katoni kama 20 hazitoshi. Zimeenda wapi hizo 20? Au pesa iko wapi? Pesa sijaiona.
Yaani 20 sijaelewa bosi, 20 kwamba
ni hivi. Unakumbuka zile nilikupa zilikuwa katoni 50 jumla uliandika, ulichukua.
Ndio.
Sawa eh? Hesabu ambayo nimeiona hapa ni ya katoni 30 na zile 20 ziko wapi?
Kwa maana ni cheche.
Wa, we. Chambuzo mtumbali hapa.
Kadondokea. Mama we, mama we.
Ah.
Kumekucha. Shemeji kumekucha.
Ah. Ah.
Jamani, taratibu mume wangu.
Matoto.
Niambie mume wangu.
Lazizi nyonga mkali yaini.
Mie sina.
Napiga moja moto moja baridi. Ah.
Shemeji.
Njoo Lazizi hapo. Nikumbatia la kidogo.
Jamani mume wangu we. Mume wangu.
Njoo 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 njoo.
Ndio mume wangu jamani ninong'oneze.
Hey, naogopa mie. Mimi kwanza.
Umbea tu.
Tuende ndani.
Mume wangu.
Jamani, huyu ndio Msamboi.
Wenye waume hao.
Nyumba nzima kwangu sio mzuri jamani.
Wewe kelele.
Mbona wewe watu wanyamaze kimya kabisa.
Hivi nyinyi mmemuona kwanza mume wangu akienda kuoga? Nyinyi mmemuona?
Ana nini? Kitambi.
Mume wangu mimi.
Sasa muona na nini pale?
Ai, ana nini kumbe?
Mbona sikumbuki?
Sasa unakumbuka lakini usilichukua?
Na nakumbuka.
Haya, hii ya 30 ulirudisha. Haya, hii 20. Mpaka mimi nimesafiri nilikwambia hiyo hiyo, kumbuka hujanipa hesabu ya katoni 20 mpaka nasafiri. Na ulimpa hiyo hela?
Kwani bosi hatusijaandikia kwenye ile hesabu siku ile?
Hapana. Yaani achana na hiyo kabisa hiyo. Hiyo hapana. Imeenda pesa hiyo.
Mimi nakumbuka niliingizia kule.
Sasa unaingiza vipi kule? Eh? Nilikupa 50 kabisa kwamba hizi 50, sawa eh? Nataka kiasi fulani. Ukaleta hesabu ya 30. 20 ziko wapi? Mpaka nikasafiri nasema nikirudi unipe hiyo hesabu ya 20 iko wapi? Iko wapi? Eh? Sasa ni kazi gani sasa hii tunafanya? Kuna kipindi tena ulipata hasara hapa hivi. Katoni 12. Nikakusamehe. Na mara ya mwisho kama unakumbuka zilikuwa 9 zile katoni 9 na zenyewe zilipotea hivyo hivyo. Ukasema wewe si nani nimechanganya mahesabu, nikakusamehe. Sasa na hii tunafanya biashara gani sasa? Hakuna biashara hapa sasa inayoendelea hapa. Kwa sababu mwisho wa siku wewe unanitia hasara tu, unanitia hasara tu.
Kwani mahesabu yako yako vipi babu? Eh? Wewe mahesabu yako yako vipi?
Bosi, hesabu yani.
Uko serious na kazi kweli?
Mimi niko serious bosi.
Sasa uko serious unanitia hasara kila siku. Hii duka itaendelea kweli hii duka hii? Itaendelea? Unanitia hasara kila siku. Yaani tangia umekuja unanitia hasara tu kila siku. Tunafanya nini sisi? Hii biashara bosi mimi siwezi kuifanya hii biashara.
Bosi hapo.
Hii biashara haiwezi kwenda hivi. Angalia hizi hapa zote unanitia hasara hizi. Unafanya kazi gani sasa? Sasa sikiliza. Sawa? Inabidi ujipange upya. Ujipange upya. Sio unanielewa? Ni hivi, kama ni hivi, hizi kazi hatuwezi kuendelea kwa namna hii. Kwa kuanzia leo, stop kazi. Sio unanielewa? Naomba tumalize hivyo. Kwa sababu gani?
Bosi, naomba unisamehe. Bosi, unajua tena hali yangu bosi.
Sio bosi, nimekusamehe mara ngapi? Mara ngapi? Mara kwanza nilikusamehe, mara ya pili nikakusamehe, mara tatu nikamwambiaje? Isijirudie. Ulisemaje?
Sawa.
Sasa sikiliza, ni hivyo, tumeshamaliza. Kama kuna vitu vyako unahitaji, kuna madai unadai mimi? Huwezi kunidai chochote. Tumalizane kwa sababu najua hata ile nikikudai huwezi kuitoa. Tutasumbuana tu. Ngoja nitafute mtu mwingine bana. Sawa? Angalia vitu vyako, kama ni basikeli yako hiyo hapo. Yako hiyo ndo chukua. Kwa sababu hiyo ni ya kwako.
Sawa bosi.
Tatafuta kijana mwingine. Haya.
Sasa ehe, wewe hapo.
Oya vipi? Taratibu. Umekuja kwa watu, njoo kistaarabu.
Sikilize brother.
Nakuheshimu, niheshimu, tuheshimiane.
Kuheshimu, niheshimu, tuheshimiane. Sasa na shida na wewe.
Tulia basi, wewe ongea na mimi. Huyu ni mke wangu.
Sasa ongea wewe na
Huyu mke wangu. Huyu mke wangu juu.
afadhali.
Kwa hiyo unapoongea ongea na mimi, huyu mke wangu.
Yaani afadhali nilivyokuona. Kumbe mke wako, yaani mke wako ana akili, una mke unakuwa ni mwanamke ambaye ana akili. Nisikilize.
Wewe tuheshimiane ujue. Usimtukane mke wangu.
Sikiza. Huyu mkeo sijui nani kaja pale kwenye ofisi zetu za mikopo, kakopa mkopo 65,550. Alisema naenda kwenye shughuli na tukaekea muda wa wiki mbili, hajalipa. Asipolipa kuna vitu tumeediana kabisa tuje kuchukua meza, TV nini na mazagazaga yote. Sasa dakika za mwisho tunaona kila majuzi kati nimekuja hapa kuniona tu kakimbia ndani. Kwa ustaarabu tu nimetoka zangu kanisani nikashindwa kuingia kwa sababu chochote kipotea tungepata mama. Ila leo huyu
Oya, hebu tulia. Wewe sogea. Wewe unamjua huyu?
Aka mimi hata simjui. Yaani mjua mwachizi mbaya.
he
Wewe unanijua wewe?
Wewe tulia wewe.
michizi.
Huyu sio chizi ujue. Kavuka nyumba ngapi mpaka kaja hapa? Bana, hebu nieleze vizuri.
Si ndio unakaa nyumba namba 9, si ndio wewe? Huyu si ndo Nana?
Ndio hapa
Kuna kipindi tena ulipata hasara hapa hivi. Katoni 12. Nikakusamehe. Na mara ya mwisho kama unakumbuka zilikuwa 9 zile katoni 9 na zenyewe zilipotea hivyo hivyo. Ukasema wewe si nani nimechanganya mahesabu nikakusamehe. Sasa na hii tunafanya biashara gani sasa hapa? Hakuna biashara hapa sasa inayoendelea hapa.
Masumbuko. Vipi ndugu yangu?
Ngweno. Karibu sana. Ndugu yangu, nilikuwa na mawazo yako mbali yani. Acha kabisa.
Bwana, siku hizi wanajenga sana kwenye huu mtaa. Huwezi amini, nimekutana na vichochoro hapo bado kidogo tu nigaili ndugu yangu.
Ndugu yangu, yani sasa hivi mji umejengeka sana. Na hata hivi umejitahidi. Kwa kutokea hapa kwa maelekezo tu umejitahidi sana.
Ndio.
Karibu sana rafiki yangu.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu. Vipi hali zatoka siku ile?
Ndugu yangu bwana, naweza kusema zatoka siku ile nzuri na mbaya.
Ubaya wake ni nini ndugu yangu?
Na bwana Mgweno, sijui nianzie wapi, ila na changamoto kubwa sana ndugu yangu. Changamoto nilionayo kwa sasa, nakumbuka ile siku tulikutana pale njiani. Na kwa maana mishi zangu mimi, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nafanya kazi, kuna duka fulani pale lipo la jamaa moja Muha. Wanafanya fanya kazi pale, maji ni dukani pale. Kwa hiyo kuna wakati nachukua maji, mimi mwenyewe naingia road kwenda kuuza kwenye magari. Kwa mara nyingi huwa nachukua hivi. Sasa ndugu yangu bwana, kuna shoti imeingia hapa rafiki yangu kama katoni 20 za maji hazionekani. Kwa hiyo ndugu yangu, hivi ninavyokuambia, nimetoka pale dukani, jamaa amewaka, amewaka, amewaka.
Na kunifukuza kazi kabisa.
Waswahili wanasema donda la kichwa mkaguzi wake ni kidole, ndugu yangu.
Kweli.
Na usifurahie maji jangwani wakati hujui chimbuko lake. Kwanza mimi niseme umshukuru Mungu tu kwa kufukuzwa, huenda kuna kikubwa kibaya zaidi kingekukuta.
Ndio huyu eh.
Yaani nisiongee sana maana naweza nika
Mume wangu, nataka kuachanisha tu mapenzi yetu ah. Msione mtu ana
Tulia.
subiri. Naweza nikapandwa na hasira nikakupiga ngumi 21 nikakutoboa toboa kila sehemu mwili wako hadi sehemu uko na tobo naongeza tobo lingine. Shenzi kabisa. Yaani ili si ndio jina lake?
Ya, ndio.
Nana, nyumba namba 9. Si ndio hapa anasema alijua mimi chizi.
Ndio. Wewe
Huyu.
tulia. Wewe.
Mume wangu.
Hiki kitabu umekisoma vizuri kilivyoandikwa?
Nimekisoma.
Kimeandikwa mikopo pale. Financial sio nini nini mambo ya mikopo haya. Mambo ya kausha damu haya, mambo ya kausha damu sijui haya.
Mume wangu mbona ananisingizia?
Basi mimi ruhusu nipige hata vikofi vile vitatu, anizungusha sana ujue.
Tulia. Kwa hiyo wewe zile hela kumbe umekopa, hujanishirikisha mimi. Alafu sasa hivi nafika hapa tunakuja kuzalishana na majirani hapo kibao na sisi tunakuja kudai mikopo.
Na kabisa tuliwekeana kwamba leo nikishindwa kulipa kuna meza kisasa. Oa, mimi nataka hela kama hivyo vitu
Okay. Nisikilize kijana. Hiyo haina shida. Sasa udai shilingi ngapi?
55,550 tu. Hiyo 50 nimeongeza kwa sababu siku zote nazisumbuka sasa.
Shika hela yako. Iko sawa eh?
Hapa blaza umecheza kama Pele yani.
Iko sawa eh?
Sasa hapa tunaongea sasa, lakini blaza huyu.
Kuna lingine? Kuna lingine?
Yaani huyu.
Kuna lingine?
Lakini mwambie mkeo, yaani siku nyingine kama nikimkuta barabarani, yaani huyu.
Sishapata yako.
Hey.
Nenda.
Wewe.
Na pia kazi unayofanya wewe ndo unajua changamoto zake, na yote tunayopitia Mwenyezi Mungu anatuona. Naamini mwanzo mzuri unakaribia na mwisho wa matatizo yako ndugu yangu.
Amina rafiki yangu. Yaani bwana kwa kweli rafiki yangu bwana da. Maisha yangu kwa kweli na changamoto. Mimi nafezeka hapa nyumbani napokaa.
Sasa
Tena fezea kubwa. Sio kwamba napenda, kulingana tu na hali ya mazingira ya utafutaji. Mwenyewe hapa juzi mpaka nimepata matatizo hapa pale pale kazini kwangu dukani, nikiwa naendesha basikeli vile vipedali vimenichuna kwenye nani mguu huo. Hospitali sijaenda rafiki yangu, unavyokuta hivi ndo hali yenyewe ndo hivi tena.
basi mimi sijatembea na pesa yoyote hapa kubwa, nimetembea na hela ndogo sana. Nitajaribu kukupa kama inaweza kusaidia ndugu yangu,
Ndugu yangu, kwanza mimi naweza kusema bwana Mwenyezi Mungu akubariki sana.
lakini pia niliona leo nisipokuja huenda tusionane, kwa sababu kesho naanza pilika pilika zangu.
Mambo yako yale wapi tena, Kongo au wapi tena?
Sasa hivi naingia hapo mpakani tu hapo Kigoma.
Zambia.
Naenda tu Kigoma tu hapo. Ndio.
Rafiki yangu bwana, mimi naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki sana. Pia ulipotoa Mwenyezi Mungu akuzidishie. Maana hata mimi mwenyewe hapa mpaka saa hizi nilikuwa sielewi, sijala kitu chochote. Kwa hiyo madamu umenipa hii ndugu yangu, najua nitakula hapa.
Basi wewe usijali ndugu yangu, mimi kama kutatokea fursa yoyote nitakusaidia, tutaendelea kusaidiana ndugu yangu.
Mengine Mwenyezi Mungu atajalia. Basi inshallah ndugu yangu.
Basi usijali, mimi acha niendelee kuangalia mtaa.
Mungu akubariki sana bwana Mgweno.
Haina shida ndugu yangu.
Au sio rafiki yangu? Sio nikutoe.
Sawa sawa. Usijali, hapa nakatisha katisha mwenyewe tu hapa.
Au sio?
Usijali.
Shukrani sana ndugu yangu bwana.
Haina shida ndugu yangu.
Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yangu, uendapo ufike salama bwana.
Haina shida Masumbuko.
Au sio bwana?
Ila kukaa na mawazo hizo punguza bana.
Ndugu yangu sawa, nitajitahidi.
Haya bana.
Haya. Vipi bwana Choo?
Safi sana.
Umetulia?
Nipo bwana hapa napunga punga upepo nje hapo, unajua?
Bwana sasa ndugu yangu. Na bwana changamoto moja.
Mhm.
Kuhusu swala hapa nyumbani kwetu.
Ndio.
Hapa kwetu kwa sasa ndugu yangu kuna uswahili uliopitiliza kwa sasa.
Ndio.
Maana hapa sasa hivi wana mama ndugu yangu kuna muda wanakaa hapa nje hapa. Akitoka kwenye mishi kurudi hapa nyumbani ndugu yangu, wanapozungumza unaweza kusema kwamba hawa sasa ndio wenye nyumba. Mimi swala la umeme tu hapa ndugu yangu, sio mkeo, sio mke wa bwana Maiko, wote wanaungana, sio wale mabinti wala dada zake bwana Maiko, wote wakiungana ndugu yangu wanacheka. Kunicheka mimi silipi umeme, silipi maji, sio kodi ya nyumba imenishinda, maneno kibao ndugu yangu.
Kweli hiyo changamoto.
Acha kabisa. Kwa hivi bwana ndugu yangu, changamoto kubwa sana hapa nyumbani. Yaani kuna uswahili kupitiliza sana. Alafu sipendi sana, sema tu ndio hivi.
Sasa unajua watoto wa kike wakikaa sehemu moja ni mambo yao. Si unajua stori zao za watoto wa kike za ajabu ajabu. Kwa hiyo achana nazo tu, yani kwa sababu mtoto wa kiume na naamua kuachana nazo tu.
Sasa Cholo, unajua kuna vitu naye sometimes bwana unaweza kukaa sana ukavumilia, mwisho mtu akachoka. Unajua mimi binadamu naye.
Sahihi.
Unaona eh? Binadamu, vitu vingine. Nyinyi wenzetu mna mke, wenye wanawake kama nyinyi, kuna muda natakiwa mnakaa na wake zenu, mnakuja mnakaa mnawaelekeza vizuri rafiki yangu.
Choyo. Nakuomba mara moja.
Sasa
Eh,